Hivi ndivyo Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alivyokaribishwa kwa ngoma ya asili ya kabila la Wabarabaig, ikieleza umuhimu wa kuwekeza kwenye kilimo.
Hivyo ni wazi kuwa maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani kitaifa yanaadhimishwa wakati serikali yetu chini ya uongozi thabiti wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa inachukua hatua mbalimbali za kuboresha upatikanaji wa huduma za afya, hususan huduma za afya ya uzazi na afya ya mama na mtoto, mageuzi katika sekta ya elimu.
Kamisaa wa Sensa Kitaifa Dr. Anne Makinda pamoja na mwakilishi mkazi wa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA wamewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi itakayofanyika Agosti 23 mwaka huu.
Kwa hiyo ndugu zangu, swali la sensa halina uhusiano wa kitu kingine chochote zaidi ya maendeleo. Leo mnaona Hanang' watu mmechangamka, watu mnapenda maendeleo. Kwa hiyo lazima tujulikane tuko wangapi.
UNFPA looks forward to continued cooperation and innovation with the government of the United Republic of Tanzania and development partners to invest in youth-friendly services.
Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye na mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere wanaeleza umuhimu wa wananchi kushiriki sensa, na hapa wanaeleza.
Mko kwenye wilaya ambayo kitaifa kwa muda sasa inaongoza katika makusanyo ya fedha.
Sasa kwanza niishukuru sana serikali yetu kwa kuamua kusherehekea sikukuu ya idadi ya watu duniani mkoani Manyara.
Maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani kitaifa yamefanyika katika mkoa wa Manyara huku yakihudhuriwa na mamia ya wananchi. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.